Kisha wewe ulipochefua watu wazima ukazungumza maneno chungu mzima na ukawavunjia heshima zao, ilikuwa pale ni hikma ile pia ndugu yangu?
Unajua shida usul fiqh kusoma. Usul fiqh Bahero hukusoma. Ndio tatizo kubwa, hukusoma usul fiqh. Lakini lao ungekuwa usul fiqh umesoma, haya matatizo yote hayangepatikana.
Ilikuwa pale ni hikma ile pia ndugu yangu?
Think before you talk, fikiria kabla hujasema. Usijiropokee maneno ambayo kwamba hayana msingi, wala maneno ambayo kwamba hayana mwelekeo, wala maneno ambayo kwamba ni ya porojo porojo tu. Zungumza maneno ya usawa, fikiria kwanza, usijiropokee maneno ambayo kwamba hayana faida yoyote.
Maana ndio iliyobakia, mmezoea nyinyi hayo. Nyinyi mumekuja mumeambia watu kuna watu walifufuka. Kamba mbona hujasilimu wewe? Akaketi akapiga shahada kisha akalala. Nafa tena.
Katika mtumwa alosilimisha ni mwanamke alikuwa anakuambia silimu, yule mwanamke akamwambia bado kusilimu, lakini sitokufa mpaka nisilimu, sitokufa mpaka nisilimu. Mwizi akapata habari Yusufu yule mwanamke amekufa, katoka mbio akamwendea akamwambia mwanamke, mbona umekufa kabla ya kusilimu? Amwambia mwanamke, mbona umekufa tena kwa harara? Ule mwanamke akaketi akapiga shahada akarudi akafa tena mara pili.
Ndugu zangu katika iman, maduati wote wa sunna wamekuja kumwakilisha Mtume Muhammad na wako kwenye njia ya kupeleka gurudumu la dawa aliloliacha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kukitokea anayekejeli lazima awekwe sawa ili watu wafahamu ya kwamba hii ni batil, huyu bwana ataka kuifanya iwe haki, na hii ni haki, huyu bwana ataka kuifanya iwe batil. Kama yule mmoja aliyojitokeza asema dawa hii ya hawa vijana hawa wa sunna hawa, alipokuja al-akh Muhammad Bachu nikafanya utangulizi wa kumkaribisha, asema wewe unamkaribisha mtu amekuja hapa na dawa ya hii si dawa ya Mtume. Dawa ya Mtume ilikuwa ni kwa hikma na mauidha ambayo ni mazuri.
Huyu hakuja kumwakilisha Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume Muhammad alikuja kulingania kwa njia nzuri, na ndivyo tulivyofundishwa kwenye Qur'an, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, lingania katika dini ya Mwenyezi Mungu, katika njia ya Allah kwa hikma na maneno yawe mazuri.
Sasa aya uliyoitaja ndugu yangu, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, nenda kwenye vitabu vya tafsiri uelewe makusudio ya aya nini, usivurumize tu. Sasa nataka kumfahamisha hikma maana yake nini. Imamu Saadi asema kullu ahadin ala hasabi halihi, kulingania kwa hikma ni kumlingania kila mmoja kulingamana na hali yake aliyokuwa nayo, wa fahmihi, na fahamu yake kwenye lile jambo, wa qawlihi wa inqiyadihi. Kwa sababu hikma maana yake wadhu'u shay'i fi mawdhi'ihi, ni kuweka kitu pahali pake. Idhan fahiya linun fi waqti lin, hikma katika dawa inakuwa nyepesi wakati kwa takaniwa wepesi na upole, wa shiddatun fi waqti shidda, na dawa wakati mwingine inatakiwa ukali wakati pa ukali. Kwa nini iwe hivyo? Imamu al-Alusi asema wa inna ma tafawata turuqu da'watihi sallallahu alayhi wasallam, imetofautiana da'wa ya mtume kwa watu litafawut maratibi nasi, kwa sababu ya kutofautiana daraja za watu na level zao. Kutofautiana ni vipi? Kuna huyu ni jahil, hakusoma huyu, kuna njia yake ya dawa utakayomfanyia. Nikupe mfano ndugu yangu ili unielewe. Aliingia mbedui kwenye msikiti wa Mtume akafanyeje? Akakojoa. Alipokojoa masahaba wataka kuinuka kumpiga makonde, Mtume akawazuia, la, msimpige. Baadaye ashamaliza akamuita akamwambia, sikiza, hii nyumba Mwenyezi Mungu si ya mambo haya, ni ya mambo kadha wa kadha wa kadha. Uni jahil, Hapa kumetumika upole. Kuna wakati Mtume anatumia ukali na kukasirika. Yule alipoambiwa ivue pete hiyo ya dhahabu, ivue, ufai kuvaa mwanamume. Mtume akaenda akirudi bado anayo, alimshika mkono kwa nguvu akamvua, kisha akaitupilia mbali. Kwa nini amefanya hivi? Huyu hali yake nyingine. Kwa hivyo makusudio ya hikma, ndugu yangu Muhammad Al-Hatimi, ni kwamba lingania kwa hikma kulingamana na hali za watu zilivyo. Ukiwa mbishi na ukileta uinadi, hikma inakuwa nyingine, njia yake nyingine. Mfano wake ni kama Firaun. Firaun alilinganiwa. Tizama, hebu jiulize swali. Nabii Musa alayhi salam na ndugu yake Harun anaambiwa kuhusiana na Firaun, faqula lahu qawlan layyinan, zungumza na Firaun maneno ya laini ya upole, usimfanyie ukali. Katika Suratul Isra Musa alimwambiaje? Wa inni la adhunnuka ya Firaun mathbura, mimi nakuona wewe Firaun umeangamia, wewe umelaaniwa, wewe hutaki kufuata haki. Sasa Nabii Musa hapa alipinga miongozo ya Mungu kumwambia zungumza naye vizuri ama vipi? Hakupinga, alianza na qaulan layyinan, akaenda naye hasikii, summun bukmun. Kumbe sasa alipoona ni summun bukmun, akabadilisha nini? Akabadilisha njia, akamwambia wa inni la adhunnuka ya Firaun mathbura. Kwa nini alimwambia hivyo? Mwenyezi Mungu asema laqad alimta ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ardi basaira. Firaun, wajua kwamba haya niliyokuja nayo hayakuletwa na mwingine isipokuwa Rabbu samawati wal ardh, tena basair, wazi yako wazi haya, lakini hutaki kufuata tu kwa sababu ya inadi zako. Sasa huwezi kunambia wewe ilikuwa Musa endelee na kuhusia Firauni, fuata tu wewe. Hapana, hiyo sio hikma katika dawa, ndugu yangu. Kisha wewe ulipochefua watu wazima, ukazungumza maneno chungu mzima na ukawavunjia heshima zao, ilikuwa pale ni hikma ile pia, ndugu yangu?
Fa inni asta'inu billahi ta'ala wa atawakkalu fi dahdi shubuhati almad'u Bahero wa huwa fi alhaqiqati alimkizi almurawighu almuhaqqaq والرجل الأحمق. Bahero wa huwa fi alhaqiqati alimkizi almurawighu almuhaqqaq والرجل الأحمق.
Ilikuwa pale ni hikma ile pia, ndugu yangu?
Pili, hiyo aya kama mlivyomsikia akisoma,
Kwa kuwa Qur'ani inasema innama ana basharun mithlukum, hakika si jambo lingine, mimi mwanadamu mfano wenu.
Alimkize, alimkize, alimkize. Aya haikomi hapo.
Ilikuwa pale ni hikma ile pia, ndugu yangu?
Sasa hilana mbona nami nkiri wewe upacha wahi mbedha katulipoko korasini ukitoma kule Shindambe mbedha liko kipacha wahi nenda kivakani ndo mikidhi ko mengi kule. Pengine tuambie wakati ulipo korasini ukitoma kule kivakani mbedha liko kipacha wahi nenda Shindambe mikizi kotele kule Shindambe mbedha liko kipacha wahi. Ama hapo ulipo Bakarani Kisauni hupacha wahi.
Ilikuwa pale ni hikma ile pia, ndugu yangu?
Unajua shida usul fiqh kusoma. Usul fiqh Bahero hukusoma, ndio tatizo kubwa, hukusoma usul fiqh. Lakini lao ungekuwa usul fiqh umesoma, haya matatizo yote hayangepatikana.
Ilikuwa pale ni hikma ile pia, ndugu yangu?
Tangamia nkidhi, tangamia nkidhi. Subhanallah, nilikwambia kichambo imi nkidhi mahala pake ni ufuoni. Nilikwambia nkidhi mo hutoka sasa ndio makuru tamedhwa nkidhi si mahala pako. Imi nilikwambia kutoka kichambo nkidhi ni hapa pofuoni huvire akisha kuchoka katika ipulo kaisita, lakini nkidhi kenda makuru. Nilikwambia imi mo hudhama uwe hudhama tamedhwa nkidhi.
Ilikuwa pale ni hikma ile pia, ndugu yangu?
Takbiri ni Idi ama takbiri ni katika mazishi?
Naam, mmemsikia auliza swali huyu, lakini cha kushangaza ni kwamba huyu kwa uchache wa elimu yake na kwa akili yake ni ndogo na fahamu yake ni chache, ni kwamba huyu kwa uchache wa elimu yake Na kwa akili yake ni ndogo na fahamu yake ni chache, aelewa ya kuwa takbiri ni katika idi peke yake, bimaana sehemu nyingine hufai kuleta takbiri.
Ilikuwa pale ni hikma ile pia ndugu yangu?
Hasa wewe tukufikiria kinamna gani? Ama ni zile vichwa ambazo zichumia pengine huwa zimekutanganya katika akili mbele. Zile vitu ambazo kwamba pengine wewe mwenyewe uliozungumza ambao kwamba huzitumia pengine zilikuzidi pengine wakati ulipopanda mimbari.
Mpaka nichie, mpaka nichie, mpaka nichie.
Yawezekana. Sababu mimi nashangaa mimi kwamba wasema takbiri hakuna katika mazishi.
Ilikuwa pale ni hikma ile pia ndugu yangu?
Mtume sallam kaonyeshwa kwamba Saad kaburi ya mfinya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashopokwa na takbir, Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashopokwa na takbir, Allahu akbar. Ile Allahu akbar kwa kumuona Saad. Saad yajulikana tarehe yake na msimamo wake kwa dini hii na msimamo wake kwa Mtume Muhammad. Leo mbona kaburi ya mfinya? Mtume sallallahu alaihi wasallam akashopokwa na takbir, Allahu akbar.
Mwasikia urongo huu? Mwasikia urongo? Urongo mtupu. Mwasikia urongo huu? Mwasikia urongo? Urongo mtupu.
Ilikuwa pale ni hikma ile pia ndugu yangu?
Kwa hivyo zungumza ya usawa, usiende huku na huku kubambanya bambanya kuona kwamba huu ambao kwamba yonijibu atanishika kwa hapa, ngoja nitumie ujanja. Hakuna cha ujanja Nkidhi, mimi niko nawe. Ukiruka niko nawe Nkidhi. Hukwambia niko na wewe. Ukiruka tu chumekupekea nkanu.
Ilikuwa pale ni hikma ile pia ndugu yangu?
Think before you talk, fikiria kabla hujasema. Usijiropokee maneno ambayo kwamba hayana msingi, wala maneno ambayo kwamba hayana mwelekeo, wala maneno ambayo kwamba ni ya porojo porojo tu. Zungumza maneno ya usawa, fikiria kwanza, usijiropokee maneno ambayo kwamba hayana faida yoyote.
Ilikuwa pale ni hikma ile pia ndugu yangu? Ama hukuliona hili? Umeliona sasa. Sababu ya kuliona, ameguswa Jufri. Wakati ukizungumza na kukejeli wanazuoni na kukejeli maustadhi wa watu na mashehe zao, ilikuwa huoni kama makosa. Sasa ameguswa Jufri, kigogo chenu watu wa bid'a nyote nyinyi, imekuwa hawa hawana heshima, wanakosea mwanachuoni mkubwa Al-Habib Jufri, mwanachuoni wa kutegemewa katika dunia,
Al-Habib Ali al-Jufri, mwanachuoni mkubwa ndani ya dunia, inamtambua ilmu yake na uchamungu wake.
ategemewa kwenu, sio na dunia nzima. Hatumtambui Jufri sisi, na nitatoa dalili kwa nini Jufri atambuliki. Ndugu zangu katika imani, kuna mwanachuoni wa kutegemewa wetu wa sunna na yuko hai bado, anaitwa Saleh Al-Fauzan hafidhahullahu ta'ala. Mwanachuoni na nusu wa kutegemewa, si kina Jufri. Aliulizwa akaambiwa, ametoka bwana mmoja katika mitandao hii ya kijamii huitwa Jufri, anasema kwamba yeye ni sufi ambaye ni mu'tadil. Jawabu, huu Jufri ni jisufi tena munharif, ma hum mu'tadil, si mu'tadil, sufiyun munharif kuburi, jitu la kuabudu makaburi. Usipande pressure, si maneno yangu.
أحسن الله إليكم صاحب الفضيلة. هذا السائل يقول: خرج رجل في إحدى القنوات الفضائية يسمى الجفري ويدعي أنه صوفي معتدل ويلمز هيئة كبار العلماء وأنهم رفضوا.
صوفي منحرف، ما هو معتدل، صوفي منحرف قبوري والعياذ بالله. نعم،
يقول سلمك الله أنه زعم أنه
معتدل ما في شك، كل واحد يبي يمدح نفسه.
نعم، وزعم أنه.
إبليس ماذا قال لآدم؟ قاسمهما إني لكما لمن الناصحين. إبليس يقول لآدم وحواء أنا لكم من الناصحين، وهذا ما هو بعيدا عليه أنه يقول أنا معتدل وأنا أي نعم. العبرة ما هي بقولها، العبرة بأفعاله، هو ما يقوله وما نعم عقيدته الخبيثة.
Swali la pili akaulizwa tena, Kuna mlinganizi aitwa Jufri asema kwamba walii yuwaumba mtoto. Majibu yake Saleh Al-Fauzan. Jufri anajulikana daiyatu dhalal, huyu ni mlinganizi wa upotevu, na maneno yake hayo kwamba walii yuwaumba mtoto, ma qalahu Abu Jahal wa Abu Lahab. Hata Abu Jahal pia hakusema maneno hayo, wala Abu Lahab hakusema hayo maneno aliyosema Jufri. Huyu tunaambiwa mwanachuoni. Asemaje Fauzan? Asema Abu Jahal na Abu Lahab kauli yao ni moja, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Huku Jufri atuambia wali pia yuwaumba. Sasa Fauzani asema faljufri kwa maneno yake haya sara ashaddu kufran min Abi Jahal wa Abi Lahab, amekuwa na kufru kubwa zaidi kushinda hata Abu Jahal na kushinda hata nani? Hata Abu Lahab. Usipande pressure, si maneno yangu.
يقول فضيلة الشيخ وفقكم الله، هناك داعية يقال إنه داعية إسلامي يقال له الجفري، يقول إن الولي،
ها؟ ولا
يقال هناك داعية يقال إنه داعية إسلامي يطلق عليه الجفري،
الجفري هذا معروف، هذا داعية ضلال والعياذ بالله. نعم،
يقول بأن الولي يخلق الولد، وأن الولي.
والله العافية. هذا ما قاله أبو جهل وأبو لهب، ما قالوا إن أحدا يخلق غير الله عز وجل، بل هم يقولون لا يخلق إلا الله. لئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولون الله، ولئن سألتهم من خلقهم ليقولون الله. فالجفري صار أشد كفرا من أبي جهل وأبي لهب، نسأل الله العافية.
Sasa suala mmoja, fatwa hizi za Fauzan kuhusiana na huyu Jufri pia itakuwa ni dawa ya kishaitani? Manake amekejeli dawa ya sunna ya kwamba
Hii si da'wa ya Mtume Muhammad, hii ni da'wa ya Iblis laanatullahi alayhi.
tuelezee na Fauzani pia dawa yake ya kiiblisi kama ulivyotutangazia sisi. Huyu mtu anajulikana, Jufri maarufu, anajulikana ni mtu kadhabun na ni jitu zindiq, na haya mulibainishiwa miaka hiyo mengi sana imepita na walimu wetu.
Mtazameni Jufri katika mazungumzo yake, katika mawaidha yake na katika khutba zake. Mwenyezi Mungu mpaka haya amentoa kwa jinsi namna anavyomchefua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
سأل الصحابة أين ندفن رسول الله؟ فمنهم من قال في البقيع، وروى الإمام مسلم في صحيحه أن بعض الصحابة قالوا ندفنه عند منبره، أي في مسجده.
لا وجود لهذا الحديث في صحيح مسلم، بل هذا الحديث من رواية حسين ابن عبد الله ابن عبيد الله بن العباس. وقال البخاري عنه: كان يتهم بالزندقة. أفهكذا تكون العصبية للرأي والمذهب بأن ننسب روايات الزنادقة إلى صحيح مسلم؟
Na haipo katika Sahihi Muslim, bali haya ni maneno ya riwaya ya Hussein bin Abdullah bin Ubaidillah bin Abbas, ambaye Bukhari amesema kuhusu yeye alikuwa akituhumiwa kwa uongo. Basi yawafikiria nyinyi kutegemea rai na madhehebu mpaka kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno ya urongo katika Sahihi Muslim?
في أبي داود خيار الأمراء الذين يقفون على أبواب العلماء.
غير موجود في أبي داود ولا في الصحيحين ولا السنن ولا المسانيد ولا المعاجم، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Hadithi hii haipo kwenye Abi Daud. Maneno haya ni ya urongo, Jufri amemzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Abi Daud.
إنه لو جاءك ملك الموت وأنت تكذب فلربما مت على غير الإيمان. يا رسول الله، أيفعل المؤمن كذا وكذا وذكرت بعض المعاصي والذنوب؟ قال نعم ويتوب. أيفعل كذا؟ قال نعم يفعل ويتوب. أيكذب المؤمن يا رسول الله؟ قال لا.
جميل أن تنهى الناس عن الكذب، لكن الأجمل من ذلك ألا تروي حديث الكذابين، فهذا الحديث من رواية يعلى بن الأشدق الكذاب الكذاب الكذاب.
Uzuri kabisa kukataza watu kunena uongo, lakini lilozuri zaidi ni kuepuka riwaya ya maneno ya waongo, kwani hadithi hii imetokamana na riwaya ya Ya'la bin al-Ashjar ambaye ni mrongo mkubwa.
جاءت أحاديث تنهى عن المدح والثناء، ومنها حديث لعله من الضعيف، ولكن في مثل هذا الباب يستشهد به: احثوا التراب في وجوه مادحيكم.
ليعلم إخواني أن الحديث الذي قال عنه الشيخ حديث لعله من الضعيف، قد رواه الإمام مسلم في صحيح.
Maskini Jufri, hadithi hii ni sahihi kwenye Muslim, yeye asema la'allahu dhaifu, na akipata hadithi maudhuu husema ni sahihi. Zisizokuwepo kwenye Muslim huziweka ndani ya Muslim, na ziliyopo ndani ya Muslim asema la'allahu dhaifu.
ممنوع تتبركوا بآثار النبي صلى الله عليه وسلم. شرك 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 شرك، عجيب، شرك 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 شرك. يا جماعة، سيدنا عبد الله بن عمر في صحيح البخاري كان يتمسح برمانة منبر النبي.
وصحيح البخاري إخواني بين أيديكم، فاحكموا بيننا، لا وجود لهذا الحديث ولا حول ولا قوة إلا.
Halionekani Jufri kumbandika mtume, halionekani. Hawa za nafsi bado wanataka kumtetea, na wale wanaomkosoa Jufri waonekane ndio waovu. Hii ndio tabu ya hawa jamaa wa bid'a. Munkar ukikemewa hawaketi kwanza wakajiuliza, wamekemea munkari gani? Munkar waliokemea, huyu asema walii waumba, huyu amesema mtume amesema na hakusema, huyu amesujudia kaburi. Hawaangalii wale, humwangalia yule aliyetoa klipu kurekebisha yale. Kuweni na insaf. Maneno yote hayo Jufri aliyozungumza hakumrekebisha, amekuja kuwa mkali. Kwa nini Jufri ameitwa muongo? Naam, muongo, ameitwa muongo kwa sababu hii.
الخرقة التي نلبسها سندها متصل بآل البيت.
Miaka hiyo watu wakapasiana. Ona mwacheka nyote, manake maneno haya maneno ya uzuka, maneno yako wazi ya uongo. Watu wakapasiana wakapasiana mpaka kikafika kwake Jufri. Asanta. Sasa alipoambiwa Jufri ni muongo, huu bwana akapanda hasira na jazba. Kwa nini Jufri ameitwa muongo? Lakini hili la kilemba hili la kilemba cha Jufri kusema kimetoka kwa mtume si kubwa kwake yeye, wala si makosa haya. Makosa nkumuita kadhabun. Haya basi, iliyobakia ni utuambie na wewe kilemba chako. Kilemba chako na wewe sanadi yake imetoka kwa nani? Manake cha Jufri tushakipata kutoka kwa mtume. Bado chako ndugu yangu Al-Hatimi, hushindwa na Jufri we. Hebu waelezee umma kilemba ulichovaa kimetoka kwa nani, sanadi yake ni ipi? Maana ndio iliyobakia, mmezoea nyinyi hayo. Nyinyi mumekuja mumeambia watu kuna watu walifufuka. Kamba mbona hujasilimu wewe? Akaketi akapiga shahada kisha akalala. Nafa tena.
Katika mtumwa alosilimisha ni mwanamke alikuwa anakuambia silimu, yule mwanamke akamwambia bado kusilimu, lakini sitokufa mpaka nisilimu, sitokufa mpaka nisilimu. Mwizi akapata habari Yusufu yule mwanamke amekufa, katoka mbio akamwendea, akamwambia mwanamke, mbona umekufa kabla ya kusilimu? Amwambia mwanamke, mbona umekufa tena kwa harara? Ule mwanamke akaketi akapiga shahada akarudi akafa tena mara pili.
Mmekwenda mmechambia kuna fulani alitoka kwenye jeneza mwenyewe akajilaza kwenye mwanandani mwenyewe.
Kubwa alikuwa kwa Mombasa, alikuja hapa na babake katika kaburi, akasema nimechungilia ndani nikamwona mzee uko, babu yangu uko pale na Habibu Rusbeti walipokea ile maiti ya mzee waizika, asema nimeona hapa, asema ameiona wao. Na kulipasuliwa pale lile jeneza likatoka. Basi katika kitu ajabu, na picha ziko, hebu angalie ile picha, iangalie kwa umakinifu, utaona mzee alitoka vipi kwenye ile tusi na akaingia katika ufuko. Wewe mwenyewe utaona namna alivyotoka. Basi kuambia kwa uhakika ni kama hagusi, yeye mwenyewe waenda. Watu walikuwa hawamsukumi, yeye mwenyewe amepita na akaingia kwenye ufuko, na yeye mwenyewe akajilaza mwenyewe. Yeye mwenyewe amejilaza.
Mmekwenda mmechambia kuna fulani alitoka kwenye jeneza mwenyewe akajilaza kwenye mwanandani mwenyewe. Sasa Jufri naye kilemba chake kimetoka kwa mtume.
Halala jamani, iko kutedha shere lakini kuandikwa maguni ya sampuli hiyo hapana.
Lakini haya si makosa haya. Mbona huketi kwenye rumu na minara yako nyuma, background yako ina misikiti misikiti minara, ukaketi ukazungumza, jamani masufi wenzangu, sasa hii too much hii. Yupi huyo aliyefufuka kisha akafa tena? Baba ya uliotuambia sijui amejizika mwenyewe yupi? Mwambie na Jufri, Jufri kilemba chako mvipi hichi? Hakukipata Abubakar na wengine. Salala jamani. Hivi bado tu Jufri si muongo bado.
Hapana, muongo, tena si muongo, jirongo la kutegemewa. Afaa apandishwe mimbar awaeleze watu nini maana ya uongo. Jambo la pili katika aliyoyazungumza eti kunilaumu mimi ni kwamba nimemleta mtu hapa amemuita yeye mushrik. Mushrik ameita mushrik kwa misingi gani? Nadhani amekujibu.
Sasa mimi leo nataka nifafanue kwa nini tumesema yeye ni mushrik. Sisi tukusema watu wa maulidi wote ni washirikina. Nitafafanua hapa leo kidogo. Tumesema wewe ni mushrik kwa nini? Tuna hoja za kimsingi sisi.
Jiangalie ndugu yangu, unayoyazungumza na unayoyafanya. Wewe ulizungumza kabisa wazi wazi ya kwamba Mtume Muhammad yuwadhuru na yuwanufaisha, na huku Mungu amwambia Mtume Muhammad, qul, sema, la amliku li nafsi naf'an wala dharra, mimi sijimiliki nafsi yangu mimi manufaa wala madhara. Wewe watuambia haa.
Kwa hivyo mimi nasema Mtume Muhammad ananufaisha na anadhuru. Kwa hivyo mimi nasema mimi Mtume Muhammad anadhuru na ananufaisha.
Sasa suala dogo tu, anaitakidi kwamba mtume yuwadhuru na yuwanufaisha, hukumu yake ni ipi ndugu yangu? Hebu tupe fatwa hapo. Kisha paachana na yote hayo, waume pawa uwanja wazi, jitokeze ukae na yeye muhusika ana kwa ana, mujadala, uzungumze, mtetee Barzanji, amkosoe ili watu wapate faida.
Usibabaishe watu mpaka mie nikae Masjidi Musa niseme na wewe ukae sijui masjidi fulani useme. Weka mjadala uso kwa macho, tukusanye Waislamu pahala pamoja, twajadiliana mimi na wewe. Mimi nasema Barzanji na makosa, wewe tetea, sema hamna makosa. Khalas, tuuvunje mzizi wa fitna.
Lakini kimya, kwa sababu hukuzoea, wewe umezoea kuzungumza kwenye mabanda na ikawa kuna minara ya misikiti. Kisha mwisho mwisho akafanya ubaranganyo wa kikhurafi, asema mimi nimewaambia watu msitoke, msitoke, kaeni, msinuke, msikilizeni shekhe. Eti watu walikuwa wainuka wakitoka, maskini hakuhudhuria, lakini waliokuweko Masjidi Musa, msikiti ulijaa, watu walihudhuria na wakasikiliza. Na kusema kwamba msitoke ni uslub katika kumkaribisha mgeni, mgeni yoyote, hata akaja nani hapa msikitini. Mimi katika kumkaribisha lazima nitawaambia maratibu wangu, tumetembelewa na mgeni, atatoa muhadhara hapa, atazungumza kadhaa. Ningeomba tusitoke jamani, tukae tumsikilize. Haya mambo ya kawaida. Lakini akageuza eti watu walitoka kwa sababu anayezungumzwa ni Al-Hatimi. Ama kusema kwamba nimewapa kazi.
Nimewatia kazini kumbe, nimewatia kazini kumbe.
Kazi ipi? Mimi naona kazi sisi ndo tuliokupa, kwa sababu kwenye majibu yako uketi wiki ama mwaka, kisha zile nukta zote ulizotajiwa ya kusema malaika wameteremka kwenye nyumba mtume, malaika wote sijui wakafanya nini, wakafanya nini, wakafanya nini, hizi zote mbona umeketi kimya? Abdukal miskin ulipopigwa nyundo kwenye kilemba ukaketi kimya, mbona wewe wakimbia kimbia? Fesi tatizo pahali lilipo, harir mahalla nizaa, zunguka na tuzungumze kwenye pahali penye tatizo, acha kubabaisha babaisha nini, kubabaisha babaisha watu.